Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Pacha wenye umri wa mwaka mmoja wameripotiwa kufariki baada ya kuachwa na baba yao kwa saa 8 kwenye gari nchini New York. Kulingana na maafisa wa polisi, baba ya pacha hao wa kike na kiume aliingia afisini kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni, na alipotoka alikumbuka tu baada ya kuendesha gari kwa muda mfupi kwamba alikuwa ameacha watoto nyuma ya gari hilo. Walipatikana wamepoteza fahamu kutokana na joto na kufariki muda mfupi baadaye. Kituo cha habari cha NBC kimetangaza kwamba baba huyo hata hivyo ametiwa mbaroni.
I can cry right now. I can't even imagine.
My daughter's always by my side all the time. I can never imagine me leaving my child behind like this. It's just a sad tragedy story.
Sina la kusema mtazamaji, tuelekee kwengine ambapo kijana Mkenya aliyebuni kifaa kidogo cha kuzalisha umeme kwa zaidi ya miaka 10 na kutumika katika kijiji kizima huko magharibi ya Kenya na ambaye amekuwa akisambaza umeme mataifa jirani, amebuni kifaa kingine cha kuzalisha umeme kwa kiwango cha juu. Ndio makala ya Teknohama hii leo yakiletwa na Willy Lusige akiripoti kutoka Shinyalu, Kakamega.
Mara ya kwanza tulipokutana mwanzoni mwa mwaka huu alikuwa na uvumbuzi uliowagusa mishipa wa Kenya. Alibuni kifaa kidogo lakini chenye uwezo wa kuzalisha umeme kwa zaidi ya miaka 10 na kutumika na kijiji kizima bila malipo. Tayari nyumbani kwao walikuwa wanafurahia umeme huo.
Sasa hii nitakana iketi zaidi ya miaka 15.
Kutokana na msukumo wa Wakenya kutaka kufahamu mengi kuhusu kifaa chake, nilikutana naye tena baada ya kurejea kutoka Sudan Kusini na Uhabeshi ambako anaendeleza kazi zake.
Moto umetembea nchini Sudan na karibu kila mtu ako nayo.
Richard Ambani pamoja na nduguye wameibuka na uvumbuzi wa kipekee na hatari kwa wezi. Wamevumbua kifaa hiki kidogo cha kuzalisha umeme mwingi hususan kutumika katika ua wa umeme.
Hakitumii jua wala hakitumii mafuta.
Inashangaza jinsi kifaa hiki kidogo kina uwezo wa kutoa umeme kiasi hicho, tukaamua kufanya majaribio. Unapoziguzanisha nyaya hizi mbili, sauti sawia na ufyatuaji wa bunduki inasikika kote. Ni uzito wa nguvu ya umeme uliomo ndani ya kifaa hiki kidogo na una uwezo wa kumrusha hata tembo mbali.
18,000 volts and then it's a 32.4 joules.
Ni nini kilichowasukuma kubuni kifaa hiki hususan kwa minajili ya ua wa umeme?
Naulizwa na unaweza kututengenezea pia upande wa fence.
Wezi wana ujanja na hukata waya fulani katika ua wa umeme ili kuingia, lakini hapa hawana bahati. Ukitumia kifaa hiki unawezeka ua wa umeme na kuzingira shamba lako lote, kisha unatundika chanzo hiki ukutani na kukiunganisha na ua huo.
Utatumia kwa eka 170 kufuatana na ile nguvu yake ambayo iko ndani.
Kifaa hiki pia kina nyanzo tatu za kutoa nishati ya bure kutumika pale nyumbani kuangaza, kupika na kwenye vifaa vya kielektroniki kwa zaidi ya miaka 10. Mtume hakaribishwi nyumbani. Ndiposa mataifa ya Sudan Kusini pamoja na Uhabeshi yanaendelea kufurahia ubunifu huu. Ubunifu wake unaikumbusha serikali kuwa na sera za kutambua wavumbuzi na uvumbuzi. Tulipokutana na ndugu hawa wawili mara ya mwisho, walikuwa wametengeneza kifaa hiki mahususi cha kuzalisha kawi ya kuwasha mwangaza katika kijiji kizima kwa zaidi ya miaka 10. Lakini sasa wamekiboresha zaidi, kinatoa umeme wa kukuzuia wewe dhidi ya wahalifu katika ua lako la umeme, kando na kukupa mwangaza na matumizi mengine ya umeme. Willy Lusige, KTN News, makala ya Teknohama.
Na mtazamaji, viongozi wa mtaa wa Kibra wamezidi kuomboleza mbunge wao Ken Okoth aliyeaga dunia hapo jana na kwa kazi nzuri aliyofanya. Wakazi hao kikao cha mchango wa matanga kitaketi hapo kesho alasiri kikiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Aidha, wale wanaomezea mate wameonywa, huku wakazi wakisubiria mwelekeo kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga.
Alipata kura kwa kabila zote ambaye tuko nayo hapa Kibra. So naomba as the chairman, kesho tukuje hapa wote. Tunataka kutengeneza kamati kubwa sana ya kuanza mchango ya honorable wetu Mheshimiwa Ken Okoth.
Truth be said, we've never seen such kind of passion and development from a leader like we've seen from Honorable Ken Okoth. So from the Nubian community that I represent, we loved Ken, we supported Ken, and today we mourn with the rest of the fraternity in Kibra because we've lost a great leader, a leader who was very selfless, who was very forward-thinking, and was very passionate about the change that we needed for Kibra.
Tunajua kuna watu ambaye saa hii wameona Kibera tumebaki yatima. Hatutaki kuona mtu anakuja Kibera hapa ako na interest yake eti kiti imebaki bure. Saa hii hatutaki maneno ya kiti. Ile huzuni tunaye, hatujui kama tutachaguana tena.
Naam, basi bila shaka Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema kiongozi huyo aliyethamini kazi na kushinikiza undugu. Ken Okoth, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali amejitosa kwenye mjadala unaohusu kura ya maamuzi kupitia mpango wa punguza mizigo, huku akikosoa pendekezo hilo akisema kwamba huo sio wakati mwafaka wa kurekebisha katiba. Tuangazie taarifa hiyo.
Why do you want to spend billions of money on referendum na watoto wetu wako na njaa? Why do you want to spend billions of money in this country on referendum and we don't have referral hospitals? We only have like 6 to 7 referral hospitals. Our children, our mothers, our sisters, our fathers are dying because of cancer. We only have 6 to 7 referral hospitals in the entire country, Kenya at 56. Why can't we have these billions of money to build more referral hospitals all over the country? Why can't we build good roads? Why can't we connect people with this money that we want to waste on referendum? And then when the people are settled, we can think of changing some of the laws that we feel are not better for our people. But you cannot speak about referendum right now. Leo imekuwa ni mambo ya kudanganyana tu. Oh no, we must avoid those politics.
Naam, basi mtazamaji, kanuni za bunge zinatoa mwongozo kwa lugha zinazofaa kutumika kwa mijadala. Ni lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili pekee zinazoruhusiwa na yoyote hapaswi kuzichanganya lugha hizo. Iwapo umeamua Kiswahili ni hadi mwisho wa hoja zako na Kiingereza vile vile. Bunge la Seneti hata hivyo lilishuhudia kizaazaa kilichosababisha seneta maalum Agnes Zani kuamrishwa kuondoka kwenye kikao hicho. Wiki hii kwenye marudio ya makala ya kila wiki ya Ridhaa ya Bunge, mwanahabari Jeff Kirui anaangazia utata uliozuka katika bunge la Seneti, baadhi ya maseneta wakionekana kupigwa chenga na lugha ya taifa.
Katiba ya Kenya imeorodhesha lugha ya taifa humu nchini kuwa Kiswahili na vilevile lugha rasmi. Na ukiwa mbunge hasa kwenye mijadala bungeni, kanuni inatoa mwongozo kuwa mtu anafaa kutoa hoja kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza. Lakini lugha ya Kiswahili imewapiga chenga wengi ambao hata wakati mwingine huishia kuongeza lugha yao asili.
Kuna watoto ambao wanafanywa waweze kutoroka shule wa Mheshimiwa Spika, nimeshukuru, asante.
Hata hivyo, kuna neno lililobuniwa na msomi seneta maalum Dr. Agnes Zani ambalo lilizua gumzo na kizungumkuti. Ni neno mzungumzishi.
Asante Bwana Mzungumzishi kwa nafasi hino.
Mheshimiwa Spika, lugha yangu kweli si Kiswahili, lakini leo hii ni siku ya kwamba nimesikia matamshi ya dadangu na ningependa afafanue ya kwamba ni nini kinaitwa mzungumzishi, kwa sababu nafikiria Ukiketi hapo wewe ni Mheshimiwa Spika.
Kuna kitendo ambacho kinaitwa kuzungumza, na yule ambaye anakubali wenzake kuzungumza anaitwa mzungumzishi kwa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kusema Bwana Spika, na katika hali ya kuunda lugha ya Kiswahili unaiendelezea zaidi na kusema Bwana mzungumzishi.
Seneta maalum anaendelea kukubandika jina na kusema ya kwamba wewe ni mzungumishi. Mzungumishi. Nimeangalia katiba ya Kenya. Na kwanza nimeangalia katiba ya Kenya ambayo imeandikwa kwa Kiswahili kutoka kwa government printer, na hakuna jina inaitwaje?
Hakuna jina linaloitwa mzungumzishi Eh?
Ama cheo. Ama cheo.
Ama cheo cha mzungumzishi ndani ya bunge.
Kwa kweli mtu ambaye anaongoza kikao ni mwenyekiti ama ni spika katika bunge. Mzungumzishi ni yule ambaye anafanya wale watu ambao ni bubu waweze kuongea.
Na kwamba neno hilo liliwakoroga vichwa maseneta, ikambidi Spika Ken Lusaka kuingilia kati na kupiga marufuku matumizi hadi itakapothibitishwa.
Ni muhimu haswa wale Waswahili ambao wanatoka eneo ya pwani waache kutumia maneno makubwa makubwa kututisha sisi wale ambao tunatoka bara, watumie ngeli ambazo zinaeleweka.
Suala hili la mzungumzishi limeleta kizungumkuti na utata. Umpatie nafasi Senator Dr. Philomena Agnes Zani ailete kamusi ambayo itafafanua jambo hili.
Kwa vile lugha inakuwa na inaendelea kukua, kwa sababu Kiswahili kilivyokuwa wakati wa nyuma sio kilivyo sasa, tumepata maneno mengi mapya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, badala ya kumsulubu Dr. Zani, mzungumzishi ni moja ya maneno ambayo yamekuja baada ya kuendelea Kiswahili kukua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, badala ya kumsulubu Mheshimiwa Zani, angepewa muda alete ushahidi kwamba hili ni neno ambalo linatumika Kiswahili.
Nikiendelea kuzungumza sitataja na sitataja pia Bwana Spika. Nitaendelea bila kutaja yote mawili.
Na kwa kushikilia msimamo kuwa mzungumzishi ni neno la Kiswahili linalofaa kutumika, Spika akamfurusha kikaoni.
For somebody to purport to still try and argue with you not only challenges the authority of the speaker, but this house in its entirety.
Zani, this is a house of rules and procedures, and I've said I'm directing that you either withdraw the statement unless you seek for more time to bring an authenticated version of that word.
Unaningojea niombe msamaha kwa tumia jina la kifalsafa? Hivi ndio msalaba mnaniweka katika seneti leo? Mimi mwana wa Zakaria Zani, mwalimu wa Kiswahili na mwandishi. Tafadhalini poleni sana.
Therefore, you are out of order according to standing order number 117. Leave the chamber.
Bunge la Tanzania hutumia Kiswahili katika vikao vyao vya bunge, lakini bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linatumia Kiingereza. Jeff Kirui, KTN News.
Na basi mtazamaji, sijui kama pia wewe unakubaliana kuwa lipo neno liitwalo mzungumzishi kama anavyosema mwana wa Zakaria Zani. Zungumza nasi katika mtandao wetu wa Twitter @KTN Kenya, utuambie kama hilo neno lipo au la. Kilimo kinasalia kuwa mojawapo ya shughuli muhimu Kenya ambazo zinawasilishwa na wananchi. Na je, ni wangapi hujihusisha na kilimo cha korosho? Mwanahabari wetu Tobias Chanji ana makala maalum kuhusu kilimo cha korosho na changamoto anazopitia wakulima wa zao hilo. Ndio makala maalum ambayo nitakuwa nakuacha nao mtazamaji. Tukutane tena hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa kamili za KTN leo wikendi. Mie ni Frida Mwaka.